الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa dhahaba ahzanina wa humumina waj'alhu kaffaratan lisayi'atina waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al-mauti wa shahadatan 'inda al-mauti wa maghfiratan ba'da al-mauti wa 'afwan 'inda al-hisabi wa amanan min al-'adhabi wa nasiban min al-janna warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim bi rahmatika arhamar rahimin. Amma ba'du, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama, lakini sio salama tu, na amani na afya ya miili yetu. Kubwa zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuchunga chunga, ametuelekeza. Mpokeeni bwana, mpokeeni, pokea, mpe tu hapo hapo mtu wake tu. Ametuelekeza na alhamdulillah tumejikuta tumedirikana tena katika uradi wetu tuliopokea muda mrefu, na leo tunaendelea tena alhamdulillah. Leo tutasoma aya ya 9, ya 10 na ya 11 kama kawaida, aya tatu tatu, tuseme ni insha Allah. Na aya zetu leo zitaelezea kama kawaida aswarul makkiya, sura hizi zilizoshuka zinazonasibishwa na Maka, mara nyingi zinaelezea mambo ya akida kama tulivyosema juzi, na leo tutazungumzia katika aya tatu hizi. Aya zote hizi zinaeleza madhumuni yake, Uwezo wa kimwenyezi Mungu wa kuthibitisha kwamba kufufuliwa kupo. Yani leo tutasoma aya. Rashid, kaa hapo hapo. Kaa hapo. Mtu akichelewa asije huku mbele. Kaa hapo hapo. Zinathibitisha kwamba siku moja ikifika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufufua. Na aya ya mwanzo katika hizo tatu tutakazosoma leo zinaonyesha hilo jambo wazi kwa kutupa mifano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi aliyoipokea moja kwa moja Abi Razin radhiallahu anhu, na ikathibitishwa katika vitabu asiha vya hadithi kwamba siku moja huyo Abu Razin aliwahi kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, kaifa yuhyi Allahu al-mauta, ewe mjumbe wa Mungu, vipi Mwenyezi Mungu ataweza kuwahui wafu, yani watu watakapokufa, kama inavyosema iko siku Mwenyezi Mungu atawafufua tena. Vipi jambo hilo Mwenyezi Mungu atafanya? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni mwalimu, na mwalimu hasa mwalimu mzuri ni yule ambaye kwamba katika ubongo wake na hazina ya elimu yake imejaa mifano. Utakapowafundisha watu somo, baada ya kuwafundisha kaida, basi wape mifano ya somo kama lile. Na ndiyo njia alizokuwa akizitumia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomuuliza huyu Abu Razin, vipi Mwenyezi Mungu anaweza akahui waliokufa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu kwa mfano. Akamwambia, ya Aba Razin, ama mararta biwadi qaumika mumhilan, ama mararta biwadi qaumika mumhilan, yani ushawahi siku moja ukapita katika ardhi za kwenu huko zilizopigwa na ukame, zikaungua majani yakawaka, ikawa hakuna hata kitu. Thumma mararta bihi yahtazu khadira, kisha ukapita siku nyingine ardhi ile ile iliyokuwa imeungua kwa ukame ikawa inamemetuka kwa kijani, kwamba imemea. Akasema bala, nishawahi, kwamba nishawahi kuona siku moja ardhi imeungua kwa jua, ukame ukasheheni, lakini ardhi hiyo hiyo mara nyingine nimepita nikaikuta imejaa mimea. Nishaliona hilo jambo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fakadhalika yuhyi llahu almauta, ndiyo namna hiyo hiyo Mwenyezi Mungu atakavyowahui waliokufa. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha somo kubwa, nalo hadithu nnasa bima ya'lamun, ongea na watu kwa vitu wanavyovijua. Usipate tabu ukaongea na watu kwa vitu wasivyovijua. Kama tabu tunayoipata sisi wasemaji wa kisasa, tunatafuta vitu tunavijua sisi tu, kisha tunakuja navyo mbele za watu, tunawahubiria ili nao wavifahamu. Matokeo yake watu hawatuelewi, na inakuwa ndio sababu ya kutukimbia, na wakauona hata huo Uislamu wenyewe ni mgumu mzito. Tumsalie Mtume Muhammad. Anamwambia Abu Razin, unataka kujua Mwenyezi Mungu anavyohui mauti waliokufa? Hakumwambia atachukua udongo, ataitia roho, ataikanyaga kanyaga, kisha ataichemsha kidogo. Hakumwambia maneno hayo. Akamwambia Kitu anachokijua wewe, kwani kule kwenu ardhi yenu huwa haipatwi na ukame? Sasa inawezekana, naona kisha haitokei wakati mwingine ardhi kame ikamea. Sema ya Rasulullah, hilo jambo la kawaida. Kama fakadhalika yuhyi llahu almauta, ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowahui watakaokufa. Kwa hiyo sisi sote tutakufa siku moja, na baada ya hapo Mwenyezi Mungu atatuhui. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kama Mwenyezi Mungu anasema hivi sasa mimi nafanya kazi ya kuhui waliokufa. Ndio maana imetumika fi'lu mudhari. Kwa watu wasiojua fi'lu mudhari wamesoma angalau darasa la saba, imetumika present continuous tense, kwamba hivi sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya jambo hilo, anahui waliokwisha kufa. Wewe mwenyewe ulipo, mimi hapa nilipo, huwa nikafa kisha nikafufuka, na wewe huwa ukafa. Na zoezi hili Mwenyezi Mungu anaendelea nalo kwa namna nyingi. Mwanadamu ana cells za damu, ana nyeupe na nyekundu, ndivyo sivyo? Si ndio tunasoma biology ndogo, tunasemaje kule? Zile kila siku zinakufa na kuhuika. Yaani wewe hivyo ulivyo, sio yule ambao kwamba ulizaliwa, sio. Kila siku white blood cell na red blood cell zinamfanya wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake anazihui na kuzifisha, ndio unakuwa inapatikana ile growing system nomo. Ndio maana Mungu anasema mimi nafanya kazi hiyo kuanzia sasa, lakini chukua kile kitendo cha kuwa unaenda kulala na ukaamka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje pale? Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha. Jamani, hamna mtu anajua Qur'ani? Wallati lam tamut fi manamiha, fayumsik alladhi qada ilayhi almaut wa yursilu al-ukhra. Aya wazi kabisa, Mungu ndiye anayezihua nafsi hiyo wakati wa kufa kweli. Kuna siku tutakufa, anaofanya kazi ile ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini anasema pia kule kulala kwenu mimi nawaua, mimi nafanya na yule ambaye kwamba nishamalizana naye, ikiwa amelala na ndio nimemuua katika kulala kwake, huyo hamki tena, huyo hamki. Hujawahi kuona mtu akwambia inshallah tuonana kesho bwana, tuonana. Akiingia akijifunika, kesho nyewe mnagonga mlango mpaka mnavunja. Yule Mungu kishamalizana naye pale alipokwenda kufanyaje? Kulala. Na yule ambaye kwamba bado nataka aendelee, basi ndio fayursilul ukhra, humwamsha na wewe ukaamka umejishaua kwamba alhamdulillah, nimeamka. Ndio maana Mtume Muhammad anakwambia baada ya kuamka asubuhi, sema maneno haya, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma. Hivi mnasema neno hilo, wa ilaihi nushur. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuhui baada ya kuwa alitufisha. Yaani kipindi kile unakwenda ndani ukapiga dawa ya mbu, ukateremsha neti yako, ukamwambia mwenzio tulale kidogo, manake umebadilisha neno, tumwambia tufe kidogo, ngoja tufe kidogo. Sawa. Ukipata bahati ukaamka asubuhi, sema namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa uhai tena baada ya kuwa aliniua kidogo. Na nitakupa dalili ndogo ya hilo ili turudi katika Qur'an. Wewe ukimkuta mtu kalala muda mrefu, saa moja, saa moja na nusu, masaa mawili, muamshe ghafla kwa kishindo, muamshe, piga kelele hivi, alafu muone namna anafanya. Lazima atakimbia japokuwa sentimita 10 au kilomita kasoro kidogo, kisha ndo anakuwa na akili. Ushajua kwa nini? Kipindi kile umemwamsha anakimbia mwili mtupu, roho haipo.
Sema kwa sababu anayo ile magnesium ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mwili wake, roho huko ilipo bado inamumilikia, kwa sababu an-nafsu wa ruhu tofauti yake inapatikana hapo. Kuna ile taharruk, roho yako hata ikiwa iko Kagera, wewe uko hapa, bado ina umeme inaokufikishia ule mwili wako. Kwa kipindi kile umeamshwa ukatoka mbio, unakimbizana, wewe unatoka mbio na roho inakufuata mpaka ingie. Ikishaingia vipi, mbona kuna nini? Si mnanielewa vizuri? Haijawahi kuona hiyo hata siku moja. Vipi kwani? Mbona hukusema vipi kwani ulivyotoka pale kitandani? Pale ulitoka maiti. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukiamka asubuhi sema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani, namshukuru Mungu ambaye amenihui baada ya kuwa aliniua. Wa ilaihi nushur, na kwake tutakusanywa. Sasa leo tunataka kusoma aya za mfano kama huo, tutaangalia inshallah kwa dakika zetu 20. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie Qur'ani iwe ni hoja yetu wala isiwe hoja juu yetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu alladhi arsala ar-riyah, Mwenyezi Mungu ndo ambaye anazituma pepo. Fatuthiru sahaban, pepo zikayasukuma mawingu meupe yale. Fasukunahu ila baladin mayyiti, tukayafikisha mawingu yale mpaka katika mji uliokufa kwa ukame. Fa ahyaina bihi al-ardha, tukaihui ardhi kwa mawingu yale meupe ya mvua. Baada mautiha, baada ya kufa kwake. Kadhalika nushur, ndivyo hivyo hivyo kufufuliwa watu. Narudia, wallahu, na Mwenyezi Mungu, alladhi, ndiye ambaye, arsala riyaha, amezituma pepo, fatuthiru sahaban, pepo zikayasukuma mawingu ya mvua. Fasuqnahu, tukayafikisha mawingu hayo, ila baladin mayitin, katika mji uliokufa kwa ukame. Fa ahyaina bihi al-ardha, kisha tukaihui kwa mawingu hayo ardhi iliyokufa, baada mautiha, baada ya kufa kwake. Kadhalika nushur, ndivyo hivyo hivyo kufufuliwa. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anathibitisha kwamba kufufuliwa kupo kwa mfano wa ardhi inavyohuishwa. Anasema yale mawingu ya mvua yale, infiali yake Mwenyezi Mungu huwa akatuma upepo maalumu ukayasukuma yale mawingu kutoka huko yalipo, yakaenda mpaka katika mji uliokusudiwa, yakatuama, kisha yakanyesha. Yakishanyesha, ardhi iliyokuwa imekauka na kupasuka na kufa kwa ukame ikapata uhai tena. Kama Mwenyezi Mungu anao uwezo huo, basi ni jambo dogo tu kumhui walidi aliyokuwa anatembea kisha akafa, kisha akahuika tena. Tumsalie Mtume Muhammad. Wanakwambia aya hizi za nushur katika Qur'ani idadi yake zinafika 250 zinazothibitisha kwamba iko siku tutaamka tena baada ya kufa kwetu. 250. Kwa hiyo sio jambo eti kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuhui sisi pamoja na wingi wetu na tofauti zetu baada ya kuwa tutakufa. Sote tukae tujitayarishe na kufa, lakini pia tujitayarishe na kufufuliwa. Vipi namna ya kujitayarisha na kufa na kujitayarisha na kufufuliwa? Ni kuishi kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuishi. Tusemeni insha Allah. Aha. Kipengele hicho Mwenyezi Mungu akakiongeza na kingine, niongeze macho. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu.
Walladhina yamkuruna as-sayyiati lahum adhabun shadid wa makru ulaika huwa yabur. Mwenyezi Mungu akatia kitu kingine kati hapa, kwa sababu anatujua binadamu namna tulivyo. Kila mwanadamu hakuna asiyependa kutajika, hakuna asiyependa. Wachache ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia ndio hawapendi kutajika, lakini wengi miongoni mwetu tunapenda kuonekana, tunapenda kutajika, tunapenda kujulikanwa, tunapenda tuwe juu ya wengine. Hiyo ndio nature na fitra ya mwanadamu. Na sasa ikiwa una kitu cha ziada ndio kabisa, ukiwa na kitu cha ziada mbele za wenzio, hata kama ukiwa wewe mrefu wengine wafupi, basi ule urefu wako haukutoshi kukuambia kwamba wewe mbele ya hawa unaonekana. Utataka upande hata juu ya baskeli wakuone zaidi wale wafupi. Tumeelewana vizuri? Ni mrefu tayari mbele za wenzio wafupi, wewe waonekana zaidi, lakini kibinadamu utaona hawakuoni. Utatafuta japo jukwaa upande wakuone zaidi. Ndio binadamu alivyoumbwa. Ukiwa na watoto basi hutotosheka kwamba watu wanawaona watoto wako ni wengi kuliko wao. Utataka wewe pia ujionyeshe kwamba naona yule wangu, yule wangu, yule mimi ndio mwenyewe. Ukiwa na mali ndio kabisa utataka uwashinde watu mpaka katika fikra eti tu wewe una nini? Una mali. Mali na desturi hiyo. Mungu akikujalia riziki kubwa kuliko wenzio, unawaona wale wote akili hawana, kwa sababu tu Mungu amekune. Hapana. Sasa hatari inakuja kwenye ilmu. Ukiwa na ilmu, watu wa ilmu ndo kabisa wanaongezeka na kiburi kidogo, kwa sababu wanauoni. Shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayubu rahmatullah alayhi aliniambia wakati naondoka kule, akaniambia, Walidi, unakwenda kwenu, tahadhari ukifika huko usiwe na kichwa kikubwa. Nikamwambia Shekhe, mimi tangu zamani nina bichwa kubwa. Akasema sio hicho kichwa kikubwa kujifanya mkubwa mbele za watu, kwa sababu ilmu ina kawaida kujiona wewe ni zaidi. Sawa. Tena hata ikiwa imeanza tu ile basi kubwa. Si unajua bwana mmoja anasema al-a'waru 'inda al-umyani sayyidu, al-a'waru 'inda al-umyani sayyidu, mwenye chongo mbele ya wasioona kabisa, yeye ndio bwana mkubwa. Yaani wewe umefika unaona jicho moja, wengine hawaoni kabisa, lazima ujifanye wewe babu kubwa kuliko wale. Ndio binadamu ulivyo. Sasa kutokana na hali hiyo ya binadamu kupenda ukubwa, wametafuta njia nyingi sana za kuwafikisha katika ukubwa na utukufu na izza, na wanaendelea mpaka leo. Na ndio maana utaona kuna mtu ana uwezo akaandika bango kubwa akakwambia dawa za mvuto nazo, dawa za cheo. Haujaona waganga hao? Na subhanallah, ikiwa hujui aya hii utakwenda kwa yule mtu. Na ndio maana mpaka leo wale vilinge vyao vina uhai, kwa sababu watu hii aya tunataka kuisoma hawaijui. Ukiijua aya hii na zinazofanana kama hizi, hutakwenda kwa yule anakuambia njoo mimi nitakupa ukubwa. Utakwenda kwa huyu anayekuhutubia hapa. Tuisikilize vizuri. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia. Mungu anasema yule ambaye yuwataka ukubwa. Al-izza nimepokea kutoka kwa shekhe wangu neno ukubwa, nakla. Man kana yuridu al-izza, yule ambaye anataka ukubwa, falillahi al-izzatu jamia, basi ukubwa wote ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukubwa wote ni wa Mwenyezi Mungu, yani yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye ukubwa na yeye ndo anayetoa ukubwa kuwapa watu, sio mtu mwingine yoyote. Na hii inamaanisha nini? Ukimwona mtu yu mkubwa, ujue Mwenyezi Mungu amemkhitari awe mkubwa kwa nafasi ile. Mmenielewa vizuri?
Msigombane na watu, msiwaone wanajidai wale. Man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jamia. Tumeelewana kipengele hicho hicho. Aya nyingine katika suratu Maryam, Mwenyezi Mungu alisema watakhadhu min duni llahi aliha fayakunu lahum izza. Umeona vilinge hivi sasa. Watu walimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili wawe wakubwa, yani walifanya ushirikina, walikwenda mpaka kwa waganga, walikwenda kwa jina lingine wanaitwa nani? Sangoma. Walikwenda kwa sangoma, kwa babu ili wapate. Anasema hiyo ni sivyo. Man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu, yani wote leo muhifadhi kipengele hichi. Katika suratu Nisa Mwenyezi Mungu alisema walladhina yattakhidhuna alkafirina awliya. Sikiliza hiyo sasa, wale ambao wanawafanya makafiri kuwa ndio wapenzi wao, ndio marafiki zao, min duni almu'minin, wakawaacha marafiki wa kweli ambao ni waumini. Ayabtahuna indahumul izza, hivi wanataka utukufu na ukubwa kutoka kwao. Hapa Mwenyezi Mungu, hii ni jumlatun khabariya lafdha inshaiya maana, kwa watu wanaojua lugha ya Kiarabu na kanuni zake. Anasema kamwe msiwe na mambo haya mawili. Nisikilizeni mimi, bwana anafanya shughuli zake. Usiende kwa mchawi wala kwa mganga wala kwa yoyote anayekutangazia kwamba yeye anaweza kukupa ukubwa. Falillahi lizzatu. Na anazungumza kitu ambacho katika zama zetu kipo sana hivi sasa, alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin ayabtaghuna indahum alizza. Kuna baadhi ya watu kwa kutafuta ukubwa pia hujipendekeza kwa wasiokuwa Waislamu wenzao ili tu wapate wakubwa mbele ya Uislamu. Naeleweka vizuri? Utawaona wapo katika kila kikundi kisichokuwa cha Waislamu, kwa kujua tu kwamba nikiwa nao hawa, nikichekacheka nao na nini, nitapata ukubwa. Leo utamwona kanisani, kesho utamwona kwenye sinagogi, kesho kutwa utamwona siku. Usifanye hivyo. La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya min duni almu'minin. Tumeelewana? Muumini wa kweli hawezi akawa rafiki yake wa kweli wa ndani ndani asiyokuwa muumini, atakuwa rafiki yake zuga tu. Mnanielewa vizuri eh? La tattakhidhu ile bitana, semaje? Bitanatan min dunillah la yalunakum khabala, ile aya imenitoka kidogo. Msiwafanye rafiki zenu wa ndani. Mungu ametumia sometime neno bitana. Bitana ni ile nguo inayogusa mwili kama vile singlet au boxer, nguo zile zinaitwaje? Bitana. Anasema Mwenyezi Mungu, muumini wa kweli hawi mwandani wake asiokuwa muumini. Rafiki yake wa kweli ni Muislamu mwenziwe. Akilijua hili kwamba mara nyingi ukiwaona watu marafiki zao wa ndani kabisa wasiokuwa waumini, lengo lao tu ni kutaka vyeo, kutaka ukubwa, kutaka madaraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa. Kwa hiyo ukitaka ukubwa kikweli kweli, maana yake wewe muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakufikisha katika ukubwa. Nasemaje?
Ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu bitanatan
Bitanatan min dunikum la ya'lunakum waddu ma anittum.
ya'lunakum khabala
Aya hii hapa.
badat al-baghdha'u min afwahihim.
Asante Sheikh Mursalin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aya hii. Ngoja nivae miwani niwaambie kitu. Mna kawaida hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Hapa Mwenyezi Mungu anasema na waumini, sio kama jana tuliona ayati Mungu anaongea na watu. Leo Mungu anaongea na waumini. Hii ni aya yenu ilivyo, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, Msiwafanye wandani wasiokuwa nyinyi. La ya'lunakum khabala waddu ma anitum, hawawatakii mema iwe itakavyokuwa, hawawatakii tena, wanatamani taabu zenu. Yani asiyekuwa wewe, we mfanye rafiki utakavyomfanya yeye, anakutania tu muongo. Waddu ma anitum, anataka siku zozote wewe ukwame. Hata ukimwona anakuambia rafiki gani, hawezi yeye mkweli zaidi ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana eh? Qad badatil baghdha'u min afwahihim, imedhihiri chuki kutoka katika viwiliwili vinywa vyao. Wakikaa huko wakiongea, wanaongea kuhusiana na mabaya yenu nyinyi, lakini wama tukfi suduruhum akbar, yaliyofichwa katika nyoyo zao ni makubwa zaidi kuliko yale yanayosemwa katika. Kwa hiyo man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jami'a. Tumeelewana eh? Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair. Aya nzuri kabisa. Qulillahumma malikal mulk, waambie watu, ewe Mwenyezi Mungu, malikal mulki, mfalme wa ufalme. Malikal mulki, mfalme wa ule ufalme, mmiliki wake ni Mwenyezi Mungu. Tu'til mulka man tasha, unampa ufalme umtakaye. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na unamnyang'anya ufalme umtakaye. Watu'izzu man tasha, na unamfanya mkubwa umtakaye. Watudhillu man tasha, na unamfanya dhalili umtakaye. Biyadika alkhair, khairi zote zipo katika uwezo wako. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa. Ndio maana mashehe zetu wa kisufi, watu wa tarika, kwa kulijua hili, walituwekea uradi kila baada ya swala ya alfajiri. Tatizo sasa hivi nyiradi za baada ya alfajiri hamna. Na ndio maana dunia yetu sisi kama Waislamu kila siku tunazidi kuwa nani? Madhalili, kwa sababu tumeacha mafundisho kama haya tumewekewa sisi. Bismillahil azizil mu'tazzi bi'uluwi izzihi aziza wa kullu azizin bi'izzati la ya'tazun. Ya azizu ta'azzaztu bi'izzatika faman i'tazza bi'izzatika fahuwa azizun la dhulla ba'da wa man i'tazza biduni izzatika fahuwa dhalilun. Inna Allaha qawiyyun aziz wa innahu lakitabun aziz wa yansuraka Allahu nasran aziza. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allahumma a'izzani, Allahumma a'izzani fi uyuni khalqika wa akrimni bainahum wa laqad karramna bani adama wa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknunin la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin wa alqaitu alayka mahabbatan minni waltasna ala aini idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala ma ya'kulu faraja'naka ila ummika kay taqarra 'aynuha wa la tahzan faqatalta nafsan fanajaynaka minal ghammi wa fatannaka futuna asa Allah yaj'ala bainakum wa bainal ladhina adaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Allahumma alif baini wa bainal khalaiqi kullihim ajma'in kama alafta baina Adama wa Hawa wa kama alafta baina Ibrahim alayhi salam wa Sara wa Hajara wa kama alafta baina Musa wa Turi Saina wa kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa baina ali radhiyallahu anhum wa rahimahumullah. Allahumma alqil ufata wa shafaqata wal mahabba fi qulubi bani adam. Basi mpaka mwisho mimi nayo ukitaka nitafute. Lazima utakuwa mkubwa mbele za watu, lazima one day yes, hautokuwa mdogo. Kila siku watu watakuona, lakini kwa utaratibu huu. Bahati mbaya wamekuja watu sasa hivi mambo haya wanaita mambo ya kisufi haya, wanazidi kuporomoka, wanazidi kuanguka. Ah, bwana wewe, bwana wewe umekuja juzi, dunia hii imeanza siku nyingi kabisa. Huo Uislamu wenyewe una zaidi ya miaka 1000. Wewe umekuja lini? Wewe wa huku wewe unajua zaidi kuwashinda wale waliotangulia. Asabiquna asabiqun ulaika humul muqarrabun. Mwenyezi Mungu atujalie tushike yale mambo tuliyokuta kwa wazee wetu ambayo kwamba ni ya haki na ni ya kweli. Alaikum bil atiq, alaikum, unaambiwa kamatana na yale mambo yaliyopita ya zamani basi.
Man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jamia. Ukiwa unataka ukubwa, basi Mwenyezi Mungu yeye ukubwa wote ni wake. Sawa. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake Mwenyezi Mungu tu imetangulizwa ilaihi litakhsisi. Sawa Sheikh Ramadhani? Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, neno zuri linapanda kwake yeye tu. Wal amalu salihu yarfa'uhu, na tendo jema linalinyanyua lile neno zuri. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wenye kusema al-kalimu tayyib. Wanachuoni wanakuambia hii ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib, al-kalimu tayyib hapa kila neno zuri, kila neno zuri, hata haya tunayosema hapa hupanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila neno lenye kuelekeza uzuri, mawaidha, msamaha, elimu, kuchangia, kusaidia watu, yani neno linalotoka linalolenga uzuri katika yale anayoyaamini anayoyaagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno yale yote yanakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wanasema kubwa lao alkalimu tayyib. Alkalimu tayyib ni neno la ilaha illa Allah Muhammadu. Neno hili ukilisema linapanda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, lakini linataka lifti, linataka lifti yake al-amalu salih, neno na ni tendo jema. Unaweza ukawa mwingi wa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, lakini ikapanda ikafika pahala ikashindwa kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu huna matendo mazuri. Ngoja apite huko. Hapa nikae kidogo, hapa nitakaa kidogo. Wengi alhamdulillah tunashukuru ni wenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadu takriban sote, lakini wengi alhamdulillah maneno mazuri tunayo majumbani, mabarabarani, maofisini, misikitini, kwa maneno mazuri. Tena Mungu ameyapamba kwa fasaha alizotujalia, tunasema maneno mazuri yanaonekana kabisa na yanayosikika. Lakini kuna hatari maneno haya tusiyakute kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo, kwa sababu tu ya uchache wa matendo yetu mazuri. Imani yako inayochukuliwa na kutangazwa na neno la ilaha illa Allah Muhammadu lazima ipate lift ya kui-up, nayo ni tendo zuri. Ndio maana watu wa tauhidi katika Jauharatul Tauhid wanasema wal iman ashrahanna bil amal, wal iman ishrahanna, imani yako itangaze kwa matendo yako. Matendo. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuka au ya'tiya ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khayran qul intadhiru inna muntadhirun. Katika suratu Al-An'am. Mnaijua aya hiyo eh? Mwenyezi Mungu anajua kwamba tutakuwa wepesi wa kusema la ilaha illallah, tutakuwa wepesi wa kusema mimi ni Muislamu. Tena tutakuwa wakali juu ya hilo pale mtu atakapokuambia wewe sio Muislamu, utaambia mimi baba na mama yangu kindakindaki, mimi nimezaliwa katika nyumba ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu anajua tutakuwa wepesi juu ya jambo hilo, lakini anafahamu kwamba tutakuwa wazito katika kuzithibitisha imani zetu kupitia matendo yetu. Kweli si kweli? Anatuwai hapa, anasema ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib. Kweli maneno yote ya kusema la ilaha illa Allah, mimi ni Muislamu, yanapanda kwa Mwenyezi Mungu, lakini rifaa, kutukuzwa na kufika kwa Mwenyezi Mungu hakupatikani kwa maneno hayo, ila upatikane msukumo wa matendo mema. Kuna dhehebu miongoni mwa madhehebu Yanayokuja katika afkar, kama mnavyojua ulimwengu hivi sasa ni ulimwengu wa fikra fikra. Kuna fikra nyingi sana, fikra nyingi. Miongoni mwa fikra ambazo kwamba zinatakwa ziingizwe katika mawazo ya watu na maisha yao ni fikra kwamba Muislamu anaweza kuwa Muislamu lakini si lazima kufanya matendo mema. Fikra tu inaitwa fikratul murji'a. Kuna watu wanaitwa al-murjiuna. Al-murjiuna ni wale watu ambao wamekuja na fikra hiyo kutokea Ulaya kwamba haina haja ya kujikalifisha katika matendo, kufunga, sijui kuswali, sio lazima kwenda kuhiji, kutoa sadaka, inakutosha wewe ukisema la ilaha illa Allah Muhammadu. Na ushahidi wao mkubwa, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Unaweza kukutana nao watu hao. Yule mtu ambaye kwamba neno lake la mwisho likiwa la ilaha illa Allah ataingia peponi. Huu ndio ushahidi wanaotoa. Kwa maana hiyo wewe ng'ang'ania la ilaha illa Allah tu, una swali swali unapoteza wakati bwana. La ilaha illa Allah inakutosha? Hapana. Mwenyezi Mungu hapa anakataa. La ilaha illa Allah yako inathibitishwa na matendo yako. Ndio maana nikasema nakaa kidogo hapa. Wengi sisi tuna maisha hayo. Wallahi ni Waislamu na tuupenda Uislamu wetu, lakini ni wavivu katika matendo, si ibada wala katika muamala. Matendo ya mwanadamu wa Kiislamu yamegawanyika sehemu mbili. Kuna matendo yanaitwa al-ibadati na kuna matendo yanaitwa muamalati. Humo mote unatakiwa wewe uishi na la ilaha illa Allah. Matendo ya ibadati nini? Ni hizi ibada zetu, kuswali swala tano, kuhiji, kutoa zaka, Hayo matendo yanaitwa al-ibadati. Watu wengi hawaswali bwana, wengi, na wanachukua poa tu, kwani lazima kuswali bwana nini? Anakaa hataki kuswali. Hakuna Uislamu usiokuwa na swala. Hakuna nini? Hakuna simile, hakuna simile kwamba tutatafuta neno moja kidogo angalau litamsaidia mtu asoswali. Nakwambia ni ukweli Waislamu. Watu wa potoni wataulizwa masalaka kumfi, kitu gani kinakutieni peponi? Watasemaje? Qalu lam nakum minal musallin, hatukuwa sisi katika wenye kuswali. Hicho tu basi ngueni. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yulqawna ghayya. Mungu anasema neno, so Walid Alhadi Kawambwa, imamu wa Kichangani, anasema baada ya kupita watu wema likaja kundi hilo, Mungu mwenyewe ameliita khalfun. Kundi hili lilikuwa baya sana. Kwa nini? Adha'u salata, lilidharau na likapoteza swala. Kisha katika maisha ya muamala, wattabau shahawati, wakazifuata nafsi zao zinavyotaka. Jamani, maisha ya Muislamu yanashikwa na swala. Tukipata nafasi kama hizi tunasema ukweli. Funga, fanyeje, lakini swala kama haipo haiwezekani, haikai ibada ya aina yoyote. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama as-salah. Cha kwanza atakachoulizwa mtu siku ya kiyama ni swala zake. Haulizwi funga zake, haulizwi hija yake, haulizwi kuja kwake darasani, haulizwi, anaulizwa swala. Bwana, hebu tuone kwanza swala ile. Ehe, umeswalije? Swala ikikaa vizuri, mengine yote atabebwa na nini? Na swala. Swala ikikaa vibaya, hayo mengine yote. Almurjiun wamekuja na fikra hiyo, unaweza ukawa Muislamu lakini sio lazima kuswali. La, la, Muislamu ni swala yake. As-salatu imaduddin, faman aqamaha waman tarakaha. Swala ndio nguzo kubwa ya dini. Swala ndio nguzo kubwa, mwenye kusimamisha swala. Ndio maana imetamka neno kusimamisha. Unajua maana yake nini? Kuswali kila siku, ndio maana kusimamisha. Mwenyezi Mungu ametumia vocabulary ya kiyama, Kusimamisha kuswali kila mwenye kuswali kila siku ndiyo ameusimamisha Uislamu, na mwenye kuswali kwa kujaribu jaribu na kuiangusha, huyo ndio ameuangusha Uislamu na ameupinga, hata kama hakuvaa msalaba. Huyo ndio mpinzani wa kwanza wa Uislamu. Jamani, tunaelewana? Majumba yetu yagubikwe na swala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaelezewa na mkewe namna alivyokuwa. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha anasema, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa sisi twaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha mazuri sana, maisha mepesi. Yuhadithuna, anaongea na sisi, wanuhadithu, na sisi tunaongea naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na uso msusuavu kwamba akiingia nyumbani watu wote wanasema ataondoka saa ngapi, na akiwa yuko nje hakuwa huyu bwana asirudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vile alivyotajwa katika Qur'an, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu min hawlik. Mona lamfaddu, Mtume watu hawakumkimbia, walimkimbilia bwana mkubwa. Mswalini Mtume Muhammad. Na wewe jitahidi ukimbiliwe, kuwa na lini na nini lini lini, kwamba uwe na tabia watu wote wanapenda kukaa na wewe, uwe utakavyokuwa, lakini penda watu wakae nana. Basi Mtume alikuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam, alfa salatin alfa salamin alayhi. Anasema Mama Aisha, tulikuwa naye huyu, yuhadithuna, anaongea na sisi hasa story kabisa, tupiga naye bwana, vipi? Mtume alikuwa anaongea na wanuhadithu, na sisi kama tuna yetu tunamhadithia. Hatukuogopa kumhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna alivyokuwa mwepesi. Yetu twamhadithia, yetu twamwambia, na yake anatuambia. Wayudhikuna, na sometime alikuwa anatuchekesha, ilikuwa anatupa story tunacheka. Wanudhikuhu, na sisi kunafika wakati tunamchekesha pamoja na utume wake. Wewe unachekeshwa kweli? Unachekeshwa? Watu hawacheki mpaka siku ukitaka wewe kucheka. Ukitaka wewe kucheka watu wanacheka, ukinuna watu wote wananuna. Hapana, lakad kana lakum fi rasulillah, hivyo ndio alivyokuwa Mtume Muhammad. Lakini Mama Aisha mwenye hadithi anasema hata idha jaat sala, katika riwaya hata idha ma qamat sala, lakini unapofika wakati wa swala Mtume hutubadilika, hawi yule qama ilaiha, anaamka kwenda kuswali na anatuamsha sisi tuswali, kaannahu la yaarifuna wala naarifu, kana kwamba sio yule tuliokuwa tukicheka naye. Yani anabadilika mpaka sura, hali mtu acheki mtu, tuswali kwanza, baada ya swala anarudi katika normal position. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Chukua tabia hii, nenda kaiambukize nyumbani, nenda kaiambukize nyumbani. Kuwa na tabia hiyo. Ukifika nyumbani, kitu cha kwanza cha kumuuliza mkeo akikupokea, vipi hani, ushaswali? Habibti. Maana siku hizi mnaitana majina eh? Vipi habibti? Na hiyo habibti ishapitwa na wakati. Sasa hivi watu wanaita oxygen. Na vipi my oxygen? Ah, uongo huu. Oxygen umemwacha nyumbani. Basi mwite oxygen, mwite sijui Dion kabla nini, sijui mnazijua nyewe wenyewe. Mwite utakavyomwita, usimwite Mungu tu. Lakini swali la kwanza muulize, ushaswali? Vipi mke wangu, ushaswali? Tena sauti inashuka chini, ushaswali baby? Ile baby ya kizungu, vipi ushaswali baby? Hebu jaribu hapo. Chukueni mazoezi ya vitu vya kheri, ndio ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salih yarfa'u, ndio al-kalimu at-tayyib. Wa'mur ahlaka bisalati wastabir. Maskini. Kitu cha kwanza muombe, vipi ushaswali? Tumeelewana? Akikwambia nishaswali, ndio unamuuliza mambo mengine, vipi watoto, mshakula? Sio unafika tu, vipi watoto? Ah, ushafeli. Riziki yenyewe kwanza inaondoka nyumbani. Waamur ahlaka bisalati wasabir alaiha, mbele nahnu. Jamani, jamani, Qur'ani eh?
Wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha. Mwinyi yuko wapi? Nahnu la na aywa, nahnu la nas'aluka rizqan. Waamrishe watu wako kuswali, hatutokutia tabu kukuuliza katika mambo ya riziki, tutakuruzuku. Yani lile neno tu, wajanja wenzenu wameepesisha maisha yao kwa neno hilo tu. Akifika nyumbani mkeo, vipi ushaswali mke wangu? Hebu nenda kaswali basi. Kitendo hiki kinaleta riziki ndani ya manyumba. Sijui mnanielewa? Kitendo hiki kwa aya hiyo niloisoma, ushaswali? Ah, sijaswali. Hebu kaswali basi, tukae tuongee ongee. Akienda kuswali kwa amri yako, wallahi thumma wallah, riziki inakuwa nyepesi majumbani. Leo majumba yetu hayana riziki kwa sababu ya nini? Hapa swaliwi wala haiulizwi nyumba swali, vinaulizwa vitu vingine tu. Watoto hawajambo, vipi kingamuzi kimeisha, vipi bili ya taa, sijui. Ndio maswali yalikuwa nyumbani humo. Tena mtu anaweza kuja nyumbani, kitu cha kwanza anauliza msuli wake. Ule msuli wangu mwekundu niliweka. Shekhe, misuli iko mingapi huko nje bwana? Msuli. Eh? Mnanielewa vizuri? Yaani kaingia nyumbani mtu anavurugika akili yake, anauliza nini? Kwa sababu yeye mtu wa pwani sana. Mimi niliweka mke wangu msuli wangu hapo. Shekhe, umerudi wewe nyumbani akili yako msuli msuli. Swala. Lili mambo ya mazuri. Semeni inshallah. Maneno mazuri yanapanda kwa Mwenyezi Mungu, lakini maneno mazuri haya yananyanyuliwa na nini? Na matendo yetu. Sawa sawa. Walladhina yamkuruna sayiat, na wale ambao wanafanya vitendo vya hila vya mambo mabaya, yani wale wanaofanya hila za mambo mabaya, lahum adhabun shadid, wana adhabu kali. Mwenyezi Mungu akinge na hayo. Yani hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia ujumla wa mitingi, wale watu wanakuwa na hila za mambo mabaya mabaya kuwaangusha wenzao, japokuwa asli ilikuwa kuhusiana na mambo ya dini. Kuna watu hamu yao dini hii isiendelee, dini si wanakuwa na miundo mbinu na mipango mingi sana kukwamisha dini, kukwamisha. Mungu anasema watu hao wana adhabu kubwa, lakini kwa sababu ni Qur'ani wanasema al-ibra bi umumi lafdhi la bi khususi. Mungu hapa anazungumzia zile hila zote chafu mbaya zinazofanywa na watu dhidi ya wenzao. Kwa nini huyu kila siku yeye? Itakuwaje? Hawa Mungu anasema amewawekea adhabu kali. Wa makru ulaika huwa yabur, na hila zao hao zitaangamia. Wa makru ulaika, hapo mudhafu na mudhafu ilaihi. Wa makru ulaika, na hila zao hao wewe, huwa yabur, hakika zitaangamia. Tuishie hapa kwa sababu wakati umekwenda, tunatakiwa tumalize mapema sasa hivi. Kwa hiyo tulichokisoma leo mpaka hapo, kesho tutaanza aya hiyo na tutaendelea mbele inshallah. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hii Qur'ani ni pozo la nafsi zetu, lakini niwe chakula cha roho zetu, lakini maji ya miili yetu, nuru ya macho yetu, lakini kitakacho cha fikra zetu, iwe ni njia yetu ya kuelekea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuwe naye katika haudhi yake. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum. Naam sayyid. Basi leo tumepata ugeni, namuuliza Sharifu anasema hana kitu, lakini na masharifu wawili na Sayyid balozi wa Komoro, kipenzi changu Sharifu ananipenda sana. Ningekuwa mtu mdogo ningemwambia asimame mumuone, lakini hapa hapa alipo muone. Amekuja kutupa baraka sisi. Lakini tunaye pia mwalimu wangu, mzee wangu, kipenzi changu Said Muhammad Badawi Al-Kullatain, naye Sharifu huyu yuko huku. Anasema mnamjua, lakini taarifi hawa watu mimi nikiwaona hutetemeka kwa mambo mengi sana. Kubwa kuliko yote Ni kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Damu ile ya Mtume imeendelea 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 mpaka ikawazaa hawa. Kwa hiyo wakitukimbilia kama sisi watu wanyonge madhaifu, basi hapa kabla ya dua yetu ile Rabbana mfana bima allamtana, kila mmoja tutampa, atatuombea dua kwa kiasi chake, kisha tutasoma dua ya pamoja. Sawa au sio sawa? Mnaonaje katika Ramadhani tunaombewa na vijukuu vya Mtume? Tunaanza Said Muhammad. Kila mmoja atatufanyia dua. Ataanza Said Muhammad, kisha atakuja Said Badawi. Wote watatufanyia dua, kisha tutaamka na ile Rabbana mfana bima allamtana. Fanya dua. Dua, amin. Sasa amin sisi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وتحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.
Amin.
اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك، وإياك من كل شيطان مريد وجبار عنيد بعين وبباطن وبحسد وبسحر ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندم، إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالدينا ومشايخنا من في الدين ولأصحابنا والأحبابنا الذين فيك وما أحسن إلينا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين.
Amin.
وصل اللهم على عبدك ورسولك نبينا وعلى آله وصحبه وسلم، وارزقنا كمال المتابعة ظاهرا وباطنا في عافية وسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم.
Habib, dua.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فالق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان، وجمعنا سنين بعد سنين، مجتمعين غير متفرقين، راضين غير ساخطين، مغفورا لنا غير مذنبين.
Amin.
اللهم اجعل ميعادنا عند الجنة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو والحمد لله رب العالمين.
Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima, wa akhilla atqiya ulama, nahza bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa akirna birridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir tur anta akram man satar, wa salatullahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa, bil kitabi fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghura, alima sirri wa akhfa, mustajib da'awati. Rabbi